Inaua watu hapa.
Kwingineko ni kwamba maswali mengi yanaibuka upya iwapo mradi wa nyumba za bei nafuu wa Rais William Ruto unazidi kupoteza mwelekeo wake wa awali, wakosoaji wakidai kwamba umegeuzwa kuwa chambo cha kisiasa kinachotupwa kwa makundi ambayo Rais William Ruto anayahitaji katika uungwaji mkono wake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Haman Kamariki na taarifa zaidi.
Uliibuka kama ahadi kuu, nyumba bora na nafuu kwa mamilioni ya Wakenya.
Tomorrow, I will be handing over more keys in Kisumu. On Friday, I will be handing more keys in Homa Bay.
Lakini leo mradi huu unazidi kuonekana sio sera ya umma bali mbinu ya kisiasa. Kama vile zawadi maarufu za Oprah Winfrey, Rais William Ruto amegeuza kila hafla ya umma kuwa jukwaa la kutoa ahadi za makao. Walimu, maafisa wa polisi, hata wachezaji wa kandanda wote wameahidiwa sehemu ya keki ya makao.
Juu ya 1 million, eh? Juu ya 1 million nitaongeza ile mumeomba. Si mmesema mnataka affordable house?
Wakati katibu mkuu wa NATA Collins Oyuu aliposikia tu ahadi ya asilimia 20 ya nyumba kutengewa walimu, alionekana kuwa mwenye furaha waziwazi na hata akageuka kuwa kikaragosi cha serikali.
As a Secretary General, on behalf of teachers, members of Kenya National Union of Teachers, I want to say, 10 bila break.
Ahadi hiyo ilipewa makofi na vigelegele na walimu Ikuluni.
Ni fire.
Shangwe zilizohisiwa zaidi kama mkutano wa kampeni kuliko uzinduzi wa sera. Ahadi sawia pia ilitolewa kwa polisi.
20% of all housing units being developed under affordable housing across the country will be ring-fenced for members of our disciplined forces.
Mashirika ya kijamii yakiwemo Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya na Katiba Institute tayari yamewasilisha kesi mahakamani yakitaja makato hayo kuwa kinyume cha sheria na kutesa wananchi. Lakini kwa rais, ahadi bado zinaendelea. Sasa anapendekeza marekebisho yatakayowezesha wachangiaji kukopa hadi shilingi milioni 5 kupata makao, hatua ambayo wachambuzi wanasema inalenga kupunguza upinzani.
And when the time comes that they own those houses, they will be the crusaders that actually the president promised and he delivered.
Lakini kwa wengine hizi ni siasa tu.
That permission. But the truth is, he's just lying to them. None of them will get even a single unit. It's becoming a political tool of which Kenyans should note. In fact, they should deny the president the vote exactly because of that. Because it just shows how casually he treats the laws. It's like the laws just don't exist.
Sasa inabaki swali, ni nini kitasalia kwa mamilioni ya Wakenya wa kawaida wanaotoa mchango kila mwezi?
Kama ni commercial, kama ni the market angekuwa 9%. Yes. Lakini kwa sababu huyu ni affordable, sasa ako 6%.
Mradi wa makao nafuu sio tena tu kuhusu makazi, ni siasa, mamlaka na uchaguzi wa mwaka 2027. Haman Kamariki, KTN.
Naam, kufuatia mauaji ambayo